Natoa siku 7 kwa ndugu Eric Pasanisi na wenzake wanaomiliki kampuni ya Balete Safari Corporation Limited ambao wanafanya kazi zao katika vitalu vya Ruvu Masai, Game Controlled Area, Selous GRLL1, Selous GRLL2, Selous GRMT2. Wafike kwenye ofisi za wizara zilizopo hapa Dodoma, eneo hili la Swagaswaga, maarufu ofisi yetu inaitwa kama Swagaswaga, wengine hawajui neno limetokea wapi, lakini kuna pori la akiba linaitwa Swagaswaga Game Reserve, ndio maana tumeita ofisi yetu hivyo. Liko hapa jirani na Dodoma, ni maeneo ya Kondoa huko. Kwa hivyo wafike hapa Swagaswaga House, waje wazungumze na kamati, wajieleze kwa nini tusichukue hatua za kisheria dhidi yao, lakini pia waeleze, watajibu hoja mbalimbali ambazo zinahusisha makosa mbalimbali ambayo nitayataja hapo baadaye. Kwa hivyo wakurugenzi wote wa kampuni hii ya Balete Safari Corporation Limited wafike wao wenyewe in person, bila kutuma uwakilishi, bila kutoa sababu zozote zile. Wafike, na kuanzia hapo tutaanzisha mchakato wa kisheria wa kushughulika na tuhuma ambazo tunazo. Kwanza tutashughulika nazo kiutawala kwa mujibu wa kanuni zetu za uwindaji, lakini baada ya hapo kwa yale makosa ambayo yatajulikana ni makosa ya kijinai tutayapeleka mbele ya vyombo vinavyohusika na kushughulika na makosa ya jinai, yakiwemo hayo makosa ya ujangili kama yatabainika kwenye kamati ambayo nitaiunda kwa ajili ya kusikiliza mashauri yao. Ndugu Sheni Lalji na wakurugenzi wenzake wote wa kampuni ya Game Frontiers of Tanzania Limited wafike ndani ya hizo siku 7 hapa katika ofisi hizi kwa maelekezo yale ambayo niliyatoa hapo. Na hawa wanaendesha biashara katika vitalu vya Moyowosi, Njigwe, Rungwa River, Mbaragandu na Ugala. Ndugu Howell na wenzake na wakurugenzi wenzake wa kampuni ya Mkwawa Hunting Safaris Tanzania Limited wafike wao wenyewe. Na pia ndugu Thomas Fredkin na wenzake ambao wanaendesha biashara ya uwindaji kupitia kampuni za Mwiba Holdings Limited, Wingat Windrose Safaris Tanzania Limited na Tanzania Game Trackers Safaris Limited wafike wao wenyewe. Ndugu Awadh na wenzake ambao wanamiliki kampuni ya uwindaji ya Green Miles Limited wafike wao wenyewe. Hiyo baada ya siku 7. Makampuni yote haya yana tuhuma mbalimbali ambazo zinatofautiana, lakini kwa faida ya muda nitataja baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na kampuni hizi ambayo yapo kinyume cha sheria na taratibu za uwindaji, ikiwemo uwindaji haramu, ikiwemo uhawilishaji wa umiliki wa vitalu vya uwindaji pasipo kufuata sheria, ikiwemo makosa ya ujangili, ikiwemo makosa mbalimbali ya udanganyifu katika kujaza fomu za waangalizi, ikiwemo makosa mbalimbali ya rushwa, makosa ya uhalifu dhidi ya rasilimali za wanyamapori, ikiwemo uhujumu uchumi, ikiwemo ukiukwaji wa kanuni za uwindaji, mfano kupiga wanyama usiku, kuwinda wanyama bila kujali umri wa wanyama, kuwinda wanyama nje ya idadi ya wanyama ambao umepewa, yani kuexceed ile quota ambayo umegawiwa, lakini pia kutokulipa tozo mbalimbali za maendeleo ya jamii kwenye vijiji jirani na maeneo wanapoendesha biashara yao ya uwindaji, lakini pia kushindwa kuendesha ipasavyo shughuli za kuzuia ujangili.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa ambayo nitataka wahusika waje watueleze. Nataka pia waje ndugu Kwizema ambaye ni mshirika wa ndugu Muhsin Sheni ambaye anamiliki makampuni hayo niliyoyataja. Aje pia ndugu Robert ambaye ni mshirika pia wa ndugu Sheni. Aje ndugu Solomoni Makuru, ndugu Siasa Shabani na ndugu Hamis Abdul Ligagabile. Pia mtumishi wa TANAPA mtumishi wa wizara anayejulikana kwa jina la ndugu Alex Aguma afike. Na mwisho natoa siku 7 pia kwa wenzetu wa jeshi la polisi wachukue hatua dhidi ya watu wanne ambao mimi majina yao ninayafahamu, ambao miongoni mwao watatu wanahusika na kuendesha biashara ya ujangili na ni watu wakubwa, ni matajiri wakubwa na wana mitandao mikubwa ya ujangili, na ninafahamu taarifa hizi polisi wanazo, lakini hawajachukua hatua za kuwakamata watu hawa na kuwafikisha kwenye macho ya sheria, na muda umekuwa ni mrefu, na sisi wenye taarifa hizi sasa tunaanza kuchoka kusubiri. Sasa ninawapa siku 7. Sitaki kutaja majina kwa sababu sitaki kuharibu shughuli yao ya uchunguzi, lakini ninawapa siku 7 wao wamewakamata watu hao. Na hawa watu wanne ambao ninawataja walihusika kupanga njama ambazo zilipelekea kusababisha mauaji ya kikatili ya mkurugenzi wa kampuni ya Palms Foundation ndugu Wayne Lotter mwezi August mwaka jana, ambaye aliuawa kwenye maeneo ya Chole Road hapa Masaki na watu ambao kwa kipindi kile mwanzoni hawakujulikana, lakini sasa wanajulikana na baadhi yao wamekwisha tiwa nguvuni. Lakini tunashindwa kuelewa ni kwa nini kuna kigugumizi kwenye kuwakamata hao waliohusika na upangaji wa hayo mauaji ya ndugu Wayne Lotter wa kampuni ya Palms Foundation, ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mdau wa wizara yetu akishirikiana na sisi kupambana na ujangili kwenye eneo la hifadhi ya taifa ya Ruaha na maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa hivyo taarifa tunazo, lakini kwa sababu sitaki kuharibu uchunguzi, nataka ndani ya siku 7 wao wamechukua hatua, na kama hawatochukua hatua maana yake tutajua wana vested interest, na kwa hivyo tutaenda kuripoti sasa kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais aliyotutuma kazi ya kusimamia sekta hii, kwa sababu wauaji hawawezi kuwa nje wakaendelea kuharibu upelelezi. Na mpaka sasa katika wauaji wawili ambao walishiriki kwenda kumuua ndugu Wayne Lotter, mmoja amekwisha uawa na ameuawa katika mazingira ya kutatanisha, na mmoja amekamatwa yuko ndani na ametoa taarifa zote na taarifa tunazifahamu. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini hatua hazichukuliwi kwenda kuwakamata wahusika haswa wa kupanga mbinu njama ambazo zilipelekea mauaji hayo ya ndugu Wayne Lotter, mzungu huyu, kufanikiwa. Kwa hivyo vinginevyo baada ya siku 7 tutaandika ripoti na kuifikisha Kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ndo ametuteua sisi sote. Kwa hivyo wenzetu nao watimize wajibu wao. Sisi kama sisi tunajua na sisi ni raia tu, sasa tunashindwa kuelewa kwa nini wenzetu hawachukui hatua, wakati sisi tunajua na tunajua vikao vile vilivyokuwa vikifanyika na taarifa hizo zipo na watuhumiwa ambao wamekwisha kamatwa, wamekwisha kutoa maelezo. Sasa kigugumizi cha kuwakamata na kuchukua hatua ni nini? Kwa sababu ya majina yao ama ni kwa sababu gani?